Ni simulizi anaitoa Yesu juu ya Abraham. Abraham na yule tajiri, kwamba kule kuzimu yule tajiri akiwa katika mateso, kwa vile hakuishi pampendezavyo Mwenyezi Mungu, alihubiriwa upendo, alihubiriwa kuwasaidia wenye shida, yeye hakuwajali hao. Sasa akiwa katika mateso ya motoni, anaomba kwamba atoke mtu kule mbinguni kati ya wafu, aende akawaambie ndugu zake wamrudie Mwenyezi Mungu, wasiishi kama vile yeye alivyoishi, ili wakwepe mateso. Lakini jibu analopewa ni zuri sana. Anamwambia, huko duniani wana Musa na Eliya, wana manabii. Kama hawatawasikiliza hao manabii, hata akienda mtu kutoka kuzimu hawatamsikiliza. Ndugu zangu, hadithi hiyo kila mmoja aifanye ya kwake. Ni kwamba katika matendo ya uovu wako unasubiri Kristo akushukie, au unasubiri mtu atoke mbinguni, au unasubiri mtu wa kuzimu ndipo uweze kumrudia Mwenyezi Mungu? Kuna usemi unaosema sikio la kufa halisikii dawa, na ndiyo tafsiri hapa ya Injili ya leo. Ni mara ngapi pengine wakati wa mahangaiko ya ugonjwa wa ukimwi watu wameeleza juu ya kutokujihusisha na mambo ya ngono na uasherati na uzinzi, na kuna wakati mpaka wale waathirika wakawa wanaonyeshwa picha zao wanavyoteseka, watu wakidhani kwamba pengine hilo litawasaidia watu kumrudia Mwenyezi Mungu na kuacha matendo hayo. Ni wangapi waliona hilo fundisho linawahitaji kubadilika? Ni mara nyingi sana watu tumetaka ishara za wazi, lakini tuna ishara za wazi juu ya malezi ya watoto, jinsi watoto wanavyoharibika kwa sababu ya wazazi ama walezi kutokutimiza wajibu wenu ipasavyo. Lakini leo hii ni wangapi sasa wanaona kwamba wanahitaji watoe sadaka ya muda wao kwa ajili ya malezi ya watoto? Asubiri Kristo ashuke kutoka mbinguni. Lakini hata wakati ule Kristo alipokuja, hata yeye mwenyewe walimwangamiza. Sikio la kufa halisikii dawa. Ni mara ngapi, ni wangapi mnajua jinsi waganga wa kienyeji na mambo ya kishirikina yalivyo ya udanganyifu? Na wangapi mmeona wengine wakidanganywa na kuleta mahangaiko katika familia na ndugu, wakichukiana kwa sababu wamedanganywa katika ushirikina, sijui nani kamroga nani. Lakini ni wangapi pamoja na ishara hizo leo mnawaza kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa mambo ya kishirikina? Ni wangapi ambao mmeshuhudia wengine wakipoteza kazi kwa sababu ya rushwa, kwa sababu ya kutokuwajibika, kwa sababu ya ulevi kazini, lakini bado ukaendelea na wewe na vitendo hivyo? Hata angeshuka Kristo leo, kama sio mtu wa kubadilika, huwezi ukabadilika. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu tujaliwe kutambua kwamba aliye karibu yako ndiye Musa, ndiye nabii. Sikia neno lake. Injili tunayosoma ndiye nabii. Haya ninayowahubiria ndiye nabii. Kama haya hayatokubadilisha, basi hata Kristo mwenyewe akishuka leo hutobadilika. Tujaliwe unyenyekevu wa mioyo, kutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu.